Innal hamdalillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi gharrul mayamin. Amma ba'd, ahbaba rasulillah, usikum wa nafsi bitaqwallah wa qulu qawlan sadida. Ndugu Waislam, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Zungumzeni maneno yaliyo mazuri. Ahbaba Rasulillah, anwani ya khutba ya leo inasema khamsun tuflisul mar'a yawma alqiyama, mambo matano yatakayomfilisi mwanadamu siku ya Kiyama. Mara moja Bwana Mtume alikuwa amekaa na masahaba zake, akawauliza, atadruna manil muflis, hivi nyinyi mnamjua ni nani mtu ambaye amefilisika? Hivi nyinyi mnamjua ni nani ambaye anaitwa muflis? Masahaba wakajibu kwa mtazamo wao, wakamwambia almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, mtu ambaye amefilisika kwetu sisi ni yule ambaye alikuwa na uwezo mkubwa wa mali, hatima yake hali yake ikawa duni. Ni yule ambaye alikuwa na uwezo mkubwa wa mali, lakini baadaye hali yake ikashuka. Huyu ndiye ambaye tunamjua sisi kwamba ni mtu aliyefilisika. Bwana Mtume akawaambia, almuflisu min ummati, mtu ambaye ni mwenye kufilisika katika umma wangu, man yati yauma alqiyamati bissalah, ni mtu ambaye siku ya Kiyama atakuja akiwa na thawabu za ibada zake za swala, wasiyam, lakini pia atakuja siku ya Kiyama akiwa na idadi kubwa ya thawabu za funga, wazakat, lakini pia atakuja siku ya Kiyama akiwa ana thawabu nyingi ambazo alizipata kwa kutoa zaka. Lakini wakati anakuja, wayaati waqad shatama hadha, atakuja hali ya kwamba amemtukana fulani. Ahbaba Rasulillah, mmoja miongoni mwa mambo matano ambayo Mtume ameahidi mtu huyo yatamfilisi siku ya Kiyama ni suala la kumtukana mwenzako. Ahbaba Rasulillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekwenda mbali zaidi. Mtume akaleta hadithi anasema, almutasabbaban shaitanan, ukiona watu wawili wanatukanana wote ni mashaitani, waliyadhu billahi min dhalika. Leo tunaishi katika mitandao ya kijamii, mwingine anaandika anavyojisikia yeye kumkashifu ndugu yake, akiwa Muislamu asiwe Muislamu. Unapaswa unapozungumza uzungumze maneno yaliyo mazuri. Unaporuhusu mdomo wako kutamka matusi kwa lengo la kuchafua hadhi ya ndugu yako, fahamu ya kwamba siku ya Kiyama utakuwa mmoja miongoni mwa watu ambao wamefilisika. Ahbaba Rasulillah, Mtume katika hadithi hii anaeleza watu wamefufuliwa siku ya Kiyama, wamefika kwenye mzani wa kupimiwa mema yao. Anafika anamwambia, ya Allah, mtu anamshtakia Allah, huyu kijana Siku moja kwa kutumia simu yake alinitukana. Bwana Mtume anasema fayutwa hadha min hasanatihi, huyu ambaye wewe umemtukana yatachukuliwa mema yako, atapewa yeye kwa sababu ya kumtukana. Wa hadha min hasanatihi, na mwingine yatachukuliwa mema yako wewe ambaye umetukana, atapewa yule ambaye umemtukana. Unasema leo nimemuonyesha, nilikuwa siku zote namtafutia siku, lakini leo 40 yake imefika. Kwake yeye 40 imefika, ya kwako 60 inakusubiria siku ya Kiyama. Mtume anaendelea kufafanua namna ambavyo watu wenye kutukana ndugu zao, watu wenye kuwatukana wenzao ni namna gani watafilisika. Asema fa infaniyat ahsanatuhu, kama mema yake yatamalizika. Huyu ametukana watu wengi, mara amekuja huyu amemalizika, anakuja yule, anakuja huyu, inaonekana benki yake ya mema yameshamalizika. Mtume anasema fayukhadhu min khatayahum, yatachukuliwa makosa ya wale waliotukanwa, yatachukuliwa maovu ya wale waliotukanwa, atabebeshwa yule mtukanaji. Mtume anamalizia thumma turiha fi nnari, kisha yule mtukanaji ataingizwa katika moto. Hivi ndivyo watu watakavyofilisika siku ya Kiyama kwa sababu ya kumtukana ndugu yako. Hata kama kweli huyu ameniudhi, haupaswi wewe kumtukana. Mwingine ameanzisha mashambulizi dhidi yako, uskut fasbir inna Allaha maaka, subiria, nyamaza, hakika Allah yuko pamoja na wewe. Tega sikio lako uangalie ni namna gani baadhi ya maswahaba walitukanwa mbele ya Mtume na hatua gani walichukua. Aqul ma tasma'un ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, ahbaba rasulillah, kwa mara ya pili na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika wamefaulu wacha Mungu. Tupo katika hutuba yetu ya mwanzo ambayo inasema khamsun tuflisul mar'a yauma alqiyama, mambo matano yatakayomfilisi mwanadamu siku ya Kiyama. Kwa hutuba ya leo na hali zetu tulizo nazo, tumechukua jambo moja tu, ni la watu kutukanana. Ahbaba Rasulillah, manne insha Allah akipenda Mwenyezi Mungu yataendelea kipindi chengine biidhnillahi alwahid alqahar. Tunakuja kwenye kisa mashuhuri ambacho mmoja miongoni mwa maswahaba alithubutu kutukanwa mbele ya mjumbe wa Allah Muhammadin bin Abdillah. Mara moja Mtume alikuwa amekaa na rafiki yake kipenzi Abu Bakari radhiyallahu anhu. Ghafla akaonekana kijana anakuja kwa haraka, amefika anamkuta mjumbe wa Allah Muhammadin bin Abdillah amekaa akiwa na rafiki yake kipenzi Abu Bakari Siddiqi. Yule kijana akaanza kumshambulia matusi Abu Bakari radhiyallahu anhu. Abu Bakari hakumfanya kosa lolote kabla yake, lakini hivi ndivyo binadamu wengine walivyo. Mwingine amejisikia anataka kuumwagilia moyo wake kwa maasi ya kukutukana pasina sababu ya msingi, anashusha nondo zake. Abu Bakari anatukanwa na kijana, mjumbe wa Allah amekaa. Abu Bakari anamwangalia Mtume, anamuona Mtume yabtasim, Mtume anacheka, anaonyesha tabasamu kama kwamba Abu Bakari anasema, lo, mimi niko na mjumbe wa Allah, Kijana ananitukana na kunidhalilisha, lakini bado mjumbe wa Allah anaendelea kutabasamu. Hivi kweli anafurahia mimi kutukanwa? Kijana anaendelea kumshambulia Abubakar, Mtume anaendelea kuonyesha tabasamu lake. Ghafla uzalendo wa Abubakari na yeye ukamshinda, akaona Mtume namwangalia, natarajia ataongea chochote, lakini naona bado anatabasamu. Ngoja na mimi nipambane na hali yangu kwa lugha za vijana wa kisasa. Abubakari akiwa kama na yeye ni binadamu, akaanza kumrudishia matusi yule kijana. Wakati ameanza kuunyanyua mdomo, Mtume ghafla akakasirika na kughadhibika, akanyanyuka. Wakati ananyanyuka, Abubakari akamfuata akamwambia, Rasulullah, kulikoni? Huyu kijana amenitukana, mimi nakuangalia wewe unatabasamu, mimi uzalendo umenishinda, nikaona na mimi kwa nafasi yangu nijitetee kutokana na hali yangu. Ghafla na kuona pia umenyanyuka, kulikoni? Akamwambia, wakati wewe huyu kijana anakutukana, malaika Rahman walikuwa wamekaa wanarudisha mashambulizi dhidi yake. Kwa hiyo mimi nilikuwa na furahi ni namna gani unapata malipo yaliyo makubwa, lakini wewe wakati unaanza mashambulizi, wale malaika Rahman wameondoka, amekuja amekaa shetani, na mimi nikasema kwa nafasi yangu kama mjumbe wa Allah siwezi kukaa na shetani, ndio maana nilikuwa nataka kuondoka. Ahbaba Rasulillah, huu ndio Uislamu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja kutufundisha. Tunamwomba Allah atujalie kuwa na moyo wa subra, atujalie kuwa miongoni mwa watu wa peponi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Warda Allahumma an al-khulafai ar-rashidin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhu wal amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العليم الجليل الكريم يذكركم، ولذكر الله أكبر، وأقم الصلاة.